Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana Muhammadan rasulullah nabiyil arabi wal ajami wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina fi hadhihi al umami, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunawaletea mada inayosema njia rahisi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mwenyezi Mungu akakupa bora kuliko ungemuomba katika njia ya kawaida. Njia rahisi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akakupa bora kuliko ungemuomba katika njia ya kawaida. Ndugu yangu, kwa nini tunasema hivi? Leo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala nakuletea adhkar saba. Adhkar saba. Hii ni sehemu ya kwanza, na hii nitakwenda kwa mwendelezo, kwanza ya kwanza, ya pili na kuendelea. Na maana sana kukuletea hizi adhkar kwa mfululizo, kwa sababu nataka nikupe tofauti ya adhkar na dua ya kawaida. Hii adhkar inaitwa adduau thanai, alafu kuna adduai au adduau at-talabi. Adduau thanai wa duau at-talabi, hizi ziko tofauti. Adduau thanai ni hizi adhkar ambazo unataja sifa za unamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio adduau thanai, bi maana adhkari zile unaomba kwa kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu kuna adduau talabi, kuna ile dua ya kawaida ambayo unaomba kitu fulani, labda nijalie hiki, labda nipe hiki, nipe hiki. Hii ndio tofauti yake ya duau thanai wa duau talabi. Sasa katika adhkari ni adduau thanai, bi maana tunaomba na kumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii duau thanai unaweza ukataja tu sifa za Mungu na wala usimwambie Mungu labda nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki, ukataja zile sifa zake Mungu. Lakini hii ya dua talabi bi maana unaomba na kusema kwamba labda Mungu nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki. Hii ndio tofauti yake. Sasa ipi bora katika hizi mbili? Ipi bora katika hizi mbili? Katika hizi mbili bora ni hii ya dua thanai, ni kuomba kwa kusifu, bi maana kufanya adhkari hizi ni bora kuliko dua hii ya kawaida. Na hizi hata wale mitume Mwenyezi Mungu takriban 90% ndio ilikuwa mara nyingi maombi yao, dua zao walikuwa wanafanya hivi ya dua thanai, walikuwa na sifu, wanamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwajibu kwa haraka sana katika maombi yao hayo. Sikiliza ndugu yangu, sikiliza maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema man shaghala dhikri, man shaghala dhikri amma man shaghala dhikri amma mas'alati, mwenye kujishughulisha kwa kuleta adhkari akawa anajishughulisha kuleta dhikri, ama yule mwenye kujishughulisha kuomba. Mtume anasema fa a'taituhu afdal min atai sailin. Mtume anasema kwamba yule mwenye kujishughulisha katika dhikri, basi huyo atapata bora zaidi kulikoni huyo mwenye kuomba katika njia ya kawaida. Kwa hiyo mtu akawa anaomba kwa dhikri, akawa anataja sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume anasema hii, huyu Mungu atampa bora zaidi kulikoni yule mwenye kuomba. Na hii ndugu yangu Waislamu, hii kufanya adhkari mara kwa mara, hii ndio sifa ya waumini. Dhikrullaha dhikran kathira wasabihuhu bukratan wa asila. Sifa ya wanafiki siku zote hawamtaji sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, kwamba hao hawamtaji Mungu isipokuwa kidogo tu. Ndio sifa za wanafiki hizo. Kwa hiyo leo nakuletea adhkari takriban 7 hizi. Wallahi alazim, Muislamu kama utazisoma hizi asubuhi na ukazisoma jioni, hata kama usimwambie Mwenyezi Mungu mimi shida yangu hii, shida yangu hii, shida yangu hii, ile nia yako tukasoma kwa nia, Mungu mimi nina magumu katika maisha, Mungu mimi nina kadha, Mungu mimi nina kadha, alafu ukasoma adhkari hizi asubuhi na ukasoma adhkari hizi jioni, wallahi Mwenyezi Mungu atakujibu na Mwenyezi Mungu atakupa kilicho bora kuliko pengine unachotegemea. Adhkari 7, na hizi ndizo ambazo nataka nikuletee kuanzia sasa. Andaa peni yako, andaa karatasi yako, inshallah twende ukazipate hizi adhkari 7. Ya mwanzo kabisa ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema afdalu duau, dua iliyo bora kabisa, la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema dua iliyo bora kabisa ni mtu kusema la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Neno hili ukilisema kwanza, achilia mbali Mwenyezi Mungu kukupa mambo mengine, tuna faida 4. Faida ya kwanza, Mwenyezi Mungu anakuandikia mema 10. Faida ya pili, Mwenyezi Mungu anakufutia mabaya 10. Faida ya tatu, unalipwa, unahesabika kana kwamba mtu aliyoacha huru watumwa 10. Faida ya nne, Mwenyezi Mungu anakupa ulinzi kuanzia asubuhi hiyo uliosoma neno hilo mpaka jioni yake. Ukilisema tu neno hili la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hilo ni la kwanza. Hilo ndugu yangu katika imani ni la kwanza. La pili, anasema tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema li an aqul, kwa yule mwenye kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume anasema ahabbu ilayya mimman talaat alayhi shamsi. Mtume anasema mwenye kusema maneno haya manne haya basi ni bora kwake kuliko ni vyote vinavyochomozewa na mwanga wa jua. Yaani kusema tu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu wallahu akbar. Anasema maneno haya ni bora kuliko ni vyote vinavyochomokezwa na mwanga wa jua. Mfano, ukaamka wewe asubuhi ukaanza na ile adhkari ya kwanza ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, ukasema neno hili mara 100. Alafu ukasema tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, ukasema neno hili mara 100. Wallahi ndugu yangu katika imani, yale makusudio yako katika moyo, hata kama usimwambie Mungu mimi nataka kitu kadha, au la, pengine ukaanza kwa nia kwamba ninafanya adhkari hizi lakini nina shida hii na jambo hili na jambo hili, Mungu atakupa kilichokuwa bora sana pengine kuliko ambacho wewe unachokihitaji. Allah atakupa mara mbili yake ukileta adhkari kama hizi. Kwa hiyo hiyo ni ya kwanza, na hii tulosoma sasa hivi hapa ni ya pili. Hii sasa hivi hapa ni ya pili. Ya tatu tena ni maneno yake Mtume Muhammad. Mtume anasema kalimatani khafifatani, kuna maneno mawili haya ni hafifu sana ala lisani, yani ni mepesi katika ulimi. Kalimatani khafifatani ala lisani, maneno mawili haya ni mepesi sana katika ulimi. Thaqilatani fil mizani, lakini Mtume anasema maneno haya katika ulimi ni mepesi, lakini ni mazito katika mizani. Habibatani ila Rahman, na Mwenyezi Mungu anayapenda sana maneno haya mawili. Ni yapi? Subhanallah wa bihamdihi subhanallahu alazim, subhanallah wa bihamdihi subhanallahu alazim. Sasa ukaanza ukasema lile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ukamaliza kusema neno lile pale, kisha ukaja ukasema neno hili hapa tena, ukasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, la tatu hilo. Alafu ukasema haya subhanallah wa bihamdihi subhanallahu alazim. Shekhe wangu ukafanya mara 100 100. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukuacha hivi hivi. Hiyo ni adhkari ya tatu ndugu yangu, hiyo ni adhkari ya tatu. Ya nne ni hii hapa, ukasema tu Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Rabbi la ushriku bihi shay'an. Hii Allahu akbar ukaisema mara tatu, ni Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa rabbi la ushriku bihi shay'an, ukalisema neno hili mara 10, wallahi ladhim, mwambie Mwenyezi Mungu kitakacho, Allah atakupa. Na hata kama usimwambie, ukasema tu neno hili mara 10 kwa nia yako kwa moyoni, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kile ambacho wewe unachokihitaji. Hiyo ni adhkari ya ngapi? Ya nne. Ya tano ni mtu akawa anasema neno hili subhanallahu wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi midada kalimatihi, akasema neno hili mara 100, mara 100 akasema neno hili. Wallahi lazim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale yaliyokusudia katika moyo wake, yale yanayomkera katika moyo wake, yale magumu aliyokuwa nayo, yale machungu aliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu anakwenda anayaondosha. Narudia tena hapa, adhkari ni bora sana kuliko hata dua. Adhkari ni bora sana kuliko hata dua. Na hapa kuna watu watakuwa na maswali yao wengine ya private. Nitoe namba ya simu kabisa. Namba yangu ya simu ni 0740 50 34 54, 0740 50 34 mwisho 54. Hiyo ni adhkari ya ngapi? Ya tano tumeitaja hapo inshallah. Kwa mtu mwenye kuandika basi hayo aiandike adhkari hiyo, inaweza ikamsaidia kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni bora, ni bora, ni bora, ni bora sana. Nyingine, mtu anapoamka asubuhi nyumbani kwake ajitahidi sana kusoma Ayat Kursiyu, yani Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum mpaka mwisho ile aya. Mtu aisome hii takriban mara 3 au mara 7 au mara 10, lakini aifanye mara 3 sio mbaya. Hii ni ya tano. Ya kwanza tumesema ni hii hapa, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili tukasema ni hii kusema subhanallah wa bihamdi subhanallahu alazim, ya pili. Ya tatu mtu akasema Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar rabbi la ushriku bihi shay'an. Hiyo ni ya ngapi? Ya tatu. Ya tatu hiyo. Ya nne mtu akasema hii subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Hiyo ni ya nne. Na ya tano ni mtu akawa anasema maneno haya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hiyo ni ya tano. Na ya sita ni mtu kusoma kusoma ayati ya kursiyu kila asubuhi na akasoma ayati ya kursiyu jioni. Kwa maana hii ayati ya kursiyu utaiunganisha na hizi tulizozitaja hapa, hiyo inakuwa ni ya sita. Ukaziunganisha na hizi hapa inakuwa ni ya sita. Ya saba na ya mwisho utasoma neno hili hapa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ile ya mwanzo ile aina yuhyi wa yumiitu, ina tu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini ya mwisho ina yuhyi wa yumiitu, bi maana atasoma huyu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hizi ni azkar saba. Hizi ni azkar saba. Wallahi lazim, kama utasoma kwa nia lillahi, ukakusudia jambo lako ambalo kama Mungu mimi na mashida magumu na mazito, ukawa unadumu na adhkari hii, wallahi Mwenyezi Mungu atakupa bora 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 kuliko kile unachotegemea. Na hapa nikupe faida, adhkari hizi kama utazifanyia msikitini, umechukua udhu alafu kafanyia msikitini, inakuwa bora mara 10 kuliko kuzifanyia nyumbani kwako. Kwa nini iwe msikitini bora mara 10 kuliko nyumbani kwako? Nitakutajia katika sehemu ya pili kwa nini msikitini kuwe bora kuliko nyumbani kwako. Inshallah, zikamate hizi, dumu nazo hizi, Mungu atakuondolea yale magumu uliyokuwa nayo. Ndugu yangu katika imani, inshallah tukutane katika darasa hili kwamba njia nyepesi ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sehemu ya pili, utakwenda kupata faida na adhkari zingine za kusoma asubuhi na jioni, na hii nayo zinasomwa asubuhi na zinasomwa jioni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.